Hapo. Si akina Madii hawa ananiuliza Tundamani iko wapi? Madii huyu ni unajua Madii na Tundamani juzi na wasanii wote akina Diamond nini, sisi tumekataa kwenda mlima Kilimanjaro.
Eh.
Sisi tumeenda kupanda Kitonga.
Na
Kwa hiyo alikuwa ananiuliza wewe Tundamani yuko kwako wewe? Nikamwambia kwangu mimi hayupo.
na wewe mjomba wako ambaye ni kwa Mpalange huko inakuwaje?
Wote wapo hapo, walikuwa huko, walienda huko nani huko Sumbawanga sijui wapi. Mlima Kilimanjaro uko wapi? Mtwara.
Na nipo Songea.
Si walienda Songea.
Sasa mwanangu, vipi kuhusu wewe mtoto?
Mtoto
Ah, mtoto hapa nyuma hapa.
Asha.
Eh.
Ay. Yule mtoto mwanangu, yani siku nikija kupata chance tena ya kukaa na kuzungumza naye, mimi nitamwambia yote ya moyoni, kwa sababu mimi huwa na feeling sana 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 kupita maelezo.
Eh. Sasa kwa nini mwanangu wewe juzi mwanangu umemkuta mtu umemsimamisha, mtu unamwimbisha vizuri, yaani mbuki sehemu ndogo tu kumtamkia lile neno.
Basi tutungoja, unajua nafasi huwa zinajirudia siku zote. Nafasi huwa zinajirudia. Ipo siku nitapata nafasi nyingine. Sawa. Na wewe yule mtoto unayemfukuziaga fukuziaga yule mtoto yule.
Mwajuma nini?
Mwajuma yule. Achelewi kupita hapa na atapita na arudi anafanya. Yaani akituona sisi tumekaa maskani tu kama hapa. Lazima hapa apite aende huku, arudi aende huku.
Ah, basi mwanangu nipiga bonge la gozi jana mwanangu. Bonge la gozi nimepiga jana kwenye bucha la nyama pale kati.
Basi sawa. Basi ndio hivyo mwanangu.
Ah, mwanangu unaringa sikufichi. Yaani unaringa.
Mambo zenu?
Sawa vipi?
Oya. Sister. Da, mambo vipi?
Poa.
Da, umependeza wewe.
Asante.
Wapi tena?
Naenda hapo tu kwa rafiki yangu.
Da, samani. Nasikia una umeme. Sema naomba nikasimu yangu chaji.
Mimi na umeme? Wewe unaumwa eh? Umeme uko wapi hapo?
Da.
Hivi unajielewa wewe kweli? Muone kwanza kisura chake kile.
Oya.